Hi guys, ni Matilda kama kawaida guys. Ebu kujeni muone hiyo sababu iliyomuua Rebecca. Oh my God. Nimekuja nikarealize kitu kimoja. Unaona hii social media, especially hapa TikTok, watu wengi huwa wanakuja tu kutoa stress. But huko nyuma ya tent kuna watu wanapitia mazito guys. Ukiona mtu amekuja hapa amesmile, amekuja hapa ametukanana na wewe, anatoa hasira zake, lakini akienda kukaa peke yake, we guys, kumbe Rebecca alichinjwa kama kuku hivi. Ebu oneni venye hiyo shingo yake alitiwa. We, mi mwili unaniingia baridi. Na tena wakaongezea kumurape. Yaani mama mwenye feelings, mwenye hisia zilimuisha 1994 huko. Munaenda mnampanua miguu mnamurepu. Hata nyinyi nanyi hamtawahi pata amani. Unless mukwe muliomba msamaha before akufe. Lakini hamtawahi kupata amani. Nisiwadanganye. Yaani sijui hizi familia saa zingine huwa zina shida gani. Wewe una struggle kujijenga ukiwa bado uko na nguvu. Juu ukizeeka uishi maisha mazuri na familia yako. Wivu wa mali zako ulizozitafuta we mwenyewe zinakuua. Guy, hebu angalieni hii kisu. Hii hata sijui ni kisu, ni panga ama ni msumeno. We. Guys, Rebecca hata kama alikuwa na yake yote guys, but Rebecca amekuwa ni mtu wa kutupatia advice. Anatupatia advice mahali pa kututusi anatutusi, kutuchamba anatuchamba. Anyway, wacha rest in peace. But kila mwenye alimfanyia huo nyama hatawahi kupata peace. Peace nayo wataiona mbinguni kabisa. Peace nayo wataiona huko mbinguni. Kama kufanyia mama mtu mzima hivi ni haki, amani hawataipata hapa duniani kabisa.
Guys, mkistaajabu ya Musa mtayaona ya Firauni. Guy. Hii ndio sababu iliyomuua huyu Rebecca, the queen of TikTok. Anaitwa Mom of Africa. Guys, hey, kuna watu hata hawana ubinadamu. Sasa mnaenda mnarape mama mzima kama huyu maskini ya Mungu mwenye feelings hata zilimuishia huko 1994 enzi zetu tukizaliwa shuali, mpaka mnamkata kama kuku hivyo. Kuna familia zingine huwa hazitawahi kuishi na amani kabisa, kwa sababu hakuna vile.